Ramadhan Karim, vipi hali? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa uhai na uzima, tumeweza kufunga Ramadhani. Kuna watu ambao katika Ramadhani hii wametutoka, tunaombea Mwenyezi Mungu awafanyie kheri, awajaalie kaburi zao, makaburi yao yawe viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Mwenyezi Mungu awajaalie, awamiminie baraka. Dua zetu, sadaka zetu, sala zetu ziko kwao, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie Qur'ani iwe mzungumzaji wao. Na kwa sisi ambao tupo hapa tunashukuru. Unajua Ramadhani kuna maisha fulani hivi, mwendo fulani unapumua. Unaona sa laiti kama tungekuwa tunajiambia hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anavyotutaka tuishi. Ramadhani kila mtu anajua nisipojichunga ulimi wangu basi somu yangu haina maana. Hamna anayetukana ovyo. Tujiulize kwa nini siku za kawaida tunatukana na ovyo? Ramadhani tunajitahidi kufanya wema, tunafanya ibada, tunasaidiana, tunakumbuka maskini, tunakumbuka mayatima. Alhamdulillah, yani vile ambavyo Mwenyezi Mungu anatuamrisha vingi tunavifanya Ramadhani. Hamna hata mtu mmoja anakubali kupitwa na sala hata moja Ramadhani, kwa sababu usiposali basi Mwenyezi Mungu hana haja ya somo yako, ni kama umekaa na njaa tu. Na katika kitu kikubwa ambacho nahisi wengi tunafarijika katika kipindi cha Ramadhani ni kwamba kidogo wale watu ambao wanapenda kutumia ushirikina kidogo nao wanastaghfiru, kidogo wanapunguza, kidogo marogo yanapungua, kidogo watu kuumwa ovyo ovyo. Kuna vitu vingi hapa vya kihasidi vinapungua. Manake hutafuti mtu safari akasema unaenda kwa mganga mchana Ramadhani, unaenda kufanya nini? Sasa umefungia nini? Sasa jiulize, kwa nini siku za kawaida unakwenda? Kama vile vitu ambavyo umeviacha katika Ramadhani hii, basi na huko mbele usifanye. Niendelee? Okay. Na hili nasema kwa uwazi kabisa, kuna mada ambayo niliwahi kuiweka na kuna changamoto zikaja, hasa kwenye ndoa, kwenye makazini. Watu wanazungumzia sana suala la kurugana, suala la kuharibiana, kwamba sasa hivi watoto wadogo kabisa, jambo si jambo, watu tumekuwa tunaamini waganga kuliko tunavyoamini Mungu. Unajua tiba ipo. Hata Mtume alivyofanyiwa uchawi, basi Mwenyezi Mungu alimshushia Jibril, na ndio maana sababu ya kushushwa Suratul Falaq na Suratul Nas kama kinga. Kuna uchawi Jibril alikwenda kuutoa kwa Mtume. Kwa hiyo tunajua kwamba hivi vitu vipo, na tiba kwa yule limekukuta lazima utafute. Lakini mimi nauliza wale ambao unapoteza nguvu yako, unapoteza pesa yako kumharibia mwenzio riziki yake asipate, kumtia mtu maradhi, kumtia mtu kilema, kumharibia biashara ya mtu, kuharibu jina la mtu, kuharibu kizazi cha mtu, kuharibu watoto wa mtu, ili iweje? Unasahau kwamba iko siku utakwenda kwa Mola wako, halafu viungo vyako na mwili wako utashuhudia juu ya yale mambo ambayo ulikuwa unayatenda. Tuogope sana. Ukiona unafanya hayo mambo na Mwenyezi Mungu anakupururia, ogopa sana, kwa sababu huko unakuwa unaelekea katika kuto kusamehewa. Mwenyezi Mungu ukiona unafanya dhambi sana na kupururia, basi wewe njia unayokwenda sio. Na wala msiseme oh, manake mada umekuwa ndo nini, mada hizo vitu hakuna. Huwezi ukawa Muislamu halafu ukatae kwamba kuna majini, kuna mashaitani. Kuna Suratul Rahman amesema fabi ayi ala birabbikum, yani Mwenyezi Mungu kuna Suratul Jinni, sura kabisa ambayo Mwenyezi Mungu anasema qul uhiya ilayya annahu sami'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan, yani mpaka majini wanasikiliza Qur'ani na mtume aliwalingania majini. Kwa Sayyidina Suleiman kuna jini ambaye alifanya vitimbi na vituko, akajifanya yeye Nabii Suleiman, akawa anawaamrisha watu mabaya. Sayyidina Musa kuna uchawi aliofanyiwa, akaambiwa mchawi, mtume mwenyewe aliambiwa mchawi. Kwa hiyo uweze ukasema kama wewe ni Muislamu kwamba hivi vitu havipo, au ukaona sabra nimeazidisha. Hapana.
Qur'ani inasapoti kwamba kuna viumbe vingine ambavyo sisi hatuwaoni na Mwenyezi Mungu kawaumba, lakini wama khalaqtu linsa waljinna illa liya'budun, hakika Mwenyezi Mungu anasema sijawaumba binadamu viumbe binadamu na majini isipokuwa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, mimi sihitaji riziki kutoka kwao wala sihitaji wanilishe. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati lmatin, hakika Mwenyezi Mungu ndiyo mtoaji riziki na ndo ana nguvu. Hawezekani uwe mganga unakwenda huko kwa wachawi, wanachokifanya wao wenyewe pia wanakwenda kwa Mungu kumuomba. Sasa inakuwaje imani yako na wewe usiende kwa Mungu kumuomba akufungulie, akusaidie, akutatulie? Na Mwenyezi Mungu mitihani amesema atatupa, na tumeumbwa. Na ukiwa utaangalia ibra sasa katika Suratu Namli kwenye kisa cha Nabii Suleiman alivyo Hudhud alivyomletea ile hadithi ya kwamba kuna mwanamke ambaye ni wajadtu mraatan tamlikum wa utiyat min kulli arshin adhim, yani kwamba kulikuwa kuna yule mwanamke ambaye wanaabudia jua. Sasa hiyo Saidina Suleiman alivyoletewa akataka arshi yake, yani kiti chake cha yule mfalume aletewe. Sasa qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an yaquma min maqamik. Ifritu min aljinni, kuna jini mmoja pale mkubwa akamwambia, vipi, mimi ninaweza kukuletea kabla wewe hujasimama, yaani ile kadri ya kwamba umekaa hapa ukisimama tu basi hicho kiti ambacho kiko masafa marefu nitakuwa nishakileta hapa. Lakini waqala alladhi indahu ilmu min alkitabi, akasema ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Lakini kuna binadamu akamwambia ambaye na ilmu kwenye vitabu kwamba mimi nitakuletea hicho kiti kabla hujapepesa macho yako, like pap, hicho hapo. Haya, kwetu sisi ndio ningesema ndo wanga huo, lakini ni aya za Mwenyezi Mungu, ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavisema. Kwa hiyo hivi vitu ni vipo, spiritual world ipo, the physical, kwamba sio tu kila kitu ni hichi tunachokiona, lakini jinsi gani tunatumia vitu gani tunafanya, kwa sababu again tumekuja kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kila jambo letu katika nyendo zote za maisha kwetu ni ibada. Kwa hiyo ni muhimu sana nguvu yako, tegemezi yako, muokozi wako akawa ni Mola wako na sio mtu mwingine, sio nguvu yako, sio shani yako, hapana. Na tukikumbuka hapo, tukajitahidi, tukafanya vile vitu ambavyo vizuri, na basi tutafika tu. Mitihani kawaida, na Mwenyezi Mungu ndamuomba inshallah atuwepesishie, atusaidie, atufungulie, na sio tu atupunguzie mitihani, bali atuzidishie imani na vifua ya kuweza kuyabeba yale mazito ambayo ametujaalia katika maisha yetu. Until next time, bye.